Maandiko ya vitabu yanasema kuwa usimwache elimu aende zake, na Waswahili nao hawaendi mbali na kauli ya maandiko. Kwao wanasema elimu ni ufunguo wa maisha, elimu ni bahari, elimu ni mwanga. Hivyo kutokana na elimu kuwa na tafsiri nyingi zinazobeba maana tofauti na zenye upacha ndani yake, basi inaweza kutuonyesha kuwa elimu ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Na elimu haina mwisho. Elimu haichagui umri wala kiwango cha fedha ulichonacho. Elimu haibagui mali wala umaskini ulionao, bali elimu inahitajika pale penye kuwa na uhitaji. Hata kama unamiliki fedha kiasi gani, hata kama una ukubwa na umri kiasi gani, lakini bado utakuwa na uhitaji wa kwenda sehemu ili ujifunze kitu fulani kitakachokusaidia kuendeleza miradi na mambo yako ambayo unahitaji yaweze kwenda vizuri. Basi ndo sababu ya Katonda Company Limited kuamua kuweka chuo chake cha Katonda Industrial Vocation and Opening School ambacho kipo katika mji wa Kahama pembezoni katika eneo la Nyakato jirani na Mnara. Chuo hiki kinatoa mafunzo mbalimbali, ni chuo ambacho kinatambulika na serikali, lakini pia kinatoa nafasi mbalimbali za ushauri kwa wale wajasiriamali na mafunzo ya jinsi gani kuweza kupata mtaji na mambo mengi ambayo mtu unahitaji kuweza kuyafahamu kabla ya kuanzisha huduma yako ama biashara yako ambayo una malengo iweze kukufikisha mbali. Basi nikukaribishe katika makala maalum ambayo inaelezea huduma zote na mafunzo yanayotolewa katika chuo hiki, lakini pia utapata nafasi ya kuona ufunguzi wa chuo hiki uliofanyika hivi karibuni na watu mbalimbali walioweza kuhudhuria, lakini pia utapata na ushuhuda wa watu ambao wamepata faida kutokana na chuo hiki. Langu jina naitwa Dibashi Hussein, nikukaribishe katika makala hii mwanzo mpaka tamati ya makala hii. Karibu.
Habari za mikunjo na tunaendelea kujifunza, japo toka jana tumejifunza sana na tunashukuru Mungu tumeweza.
Mwandiga. Saa hizi nimehamia Nguruka kwa sababu mke wangu ndio nilianza kumwagiza huku, akaja akajifunza. Saa hizi nasema kwamba maisha si mabaya, na ameshakuwa na wanafunzi 7 anawafundisha namna ya kutengeneza. Nilivyopata taarifa na mimi nikaona ngoja nifanyeje, nisogee na mimi nije nijifunze na mimi ili nipate.
Hawa ni baadhi ya watu ambao wamenufaika na chuo hiki na wameeleza jinsi gani walivyonufaika na kupata mwanga katika mbinu za upambanaji na changamoto mbalimbali katika ujasiriamali, lakini pia na ujuzi walioupata kutoka katika chuo hiki cha Katonda Industrial Vocation and Open School.
Haya mambo yanawezekana kweli, si kweli jamani? Makofi mengi kwetu jamani. Sio vyote kwamba utavikunjua, chagua vile ambavyo itakuwa tofauti tofauti kidogo, kwa sababu muda si rafiki. Tuendelee na ratiba nyingine.
Ili huwa tulisema linaitwa mbavu. Kwa hiyo tutaangalia mbavu yetu jinsi ilivyotoka.
Ni chuo ambacho kina sifa ya kuwatoa watu wengi. Watu ambao wametoka katika chuo hiki wameondoka na faida kubwa ya ujuzi wa kudumu. Kama mnavyofahamu kuwa ujuzi hauzeeki. Kutokana na sifa za chuo hiki kuwa bora na zinazovutia zaidi, imetufanya pia kupata Sifa nzuri hata katika vyombo mbalimbali vya kiserikali, na hivyo kupelekea viongozi hawa kuwa wanatutembelea mara kwa mara katika maeneo yetu ya kazi ili kusudi kuwapa hamasa watu tofauti na wanafunzi waliopo katika maeneo haya, na wao pia kushiriki katika swala la kutoa ushauri na elimu ambayo inakuwa inatolewa katika semina zetu ambazo zinaandaliwa na mkurugenzi wa chuo, yani Bwana Laulian Katonda,
Tumealika watu sio wengi sana.
ambapo amekuwa akishirikiana na vyombo mbalimbali hasa makampuni ya ulinzi na maafisa utamaduni pamoja na wakurugenzi wa maeneo tofauti tofauti.
Wajasiriamali hoye! Kwa majina yangu naitwa Marius Fabian. Ni mkurugenzi wa kampuni la ulinzi linaitwa Sekata Security. Ofisi zangu ziko Marunga pale. Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba ya vijana tulio wengi huwa tunakuwa na akili ya kulala, lakini kupitia chuo hiki kuna vitu ambavyo tumeweza kujifunza. Ukikaa kwa kufikiria kwamba nita utaishia kwenye nita. Lakini kama kijana, maana kijana katika taifa ndio nguvu kazi. Ukijitambua kabisa kwamba wewe ni nguvu kazi, elewa wazi kwamba inawezekana.
Ni msaidizi utamaduni.
Hao waliokaa utaona kila mmoja ni kama vile ana bodyguard wake hapo, kwa maana ya kwamba wanaweza kamwaga hapa tukapata changamoto zikaisha. Lengo kubwa tunataka tumalize changamoto ili kusudi tupate kituo ambacho tutakuwa hatuna changamoto.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi majina yangu naitwa Laurent Saguda, nasimamia madawa ya binadamu huuzwa kwenye maduka mbalimbali, duka la Ushirombo Pharmacy. Nyie si mnatengeneza, mimi nasimamia yaliyotengenezwa Ulaya, si ndio jamani? Nasimamia yaliyotengenezwa Ulaya yanapelekwa kwenye maduka mbalimbali, na nyie baadaye mnayapata, mnanunua, mnakunywa, mnapona. Hayo ndio majina yangu. Si Ushirombo Pharmacy wote mnaielewa, si ndio jamani? Mimi ndio mkuu wao wa wafanyakazi wote. Nasema hivyo kwa sababu mmeacha kazi zenu zote, mmeacha waume zenu, mmeacha watoto wachanga, lakini zumuni ni kuwa wafanyabiashara, si ndio jamani? Natamka hivyo, ninashukuru sana sana. Niko na viongozi wangu hapa. Viongozi hao nilionao mbele zangu ni kwamba hawa sasa wamekuja kuweka tiki. Si mnaijua vema? Hebu wekeni vema kama mnaijua, weka vema. Natamka kwa sababu tunao viongozi wetu waliotumwa na mkuu wetu wa wilaya. Kwa hiyo chuo hiki sio kwamba sasa ukishaona viongozi wetu wanaonekana jua kwamba sasa mambo yamekaa vizuri. Niende kwenye ratiba. Kwanza kabisa naomba nishukuru sana sana kunikumbuka kuwa kiongozi wa kuelezea machache. Mimi ni mfanyabiashara, lakini biashara yangu haijatoka juu. Juzi watu nilikuwa nawaambia kwamba baada ya kusoma sikuwa na kazi, nikipeleka cheti changu sipokelewi, tembeza duka duka duka, sipati wa kupokea bahasha yangu. Nikabuni. Nilipobuni nilianzia na biashara ya maembe.
Alianza na nini? Wewe kuuza maembe huwezi, kwa sababu ni Tanzania ya mambo mengi. Nani akapange embe? Nani akapange nyanya? Unataka ufanye biashara inayofanyaje? Kama sasa hivi ukafungue duka kama umesema duka gani ile inaitwa? Kwa Ushirombo Farmers, ili na wewe ufikie leo tu na kesho ufike huko, si ndio? Lakini kumbuka anasema alikuwa na vyeti, ni msomi, anatembea navyo, si ndio? Lakini mafanikio yanahitaji kujitoa.
Asante, tunaweza. Mimi nianze kwa kujitambulisha. Naitwa Felix Tibabara. Felix Tibabara ni afisa utamaduni wa wilaya ya Kahama hapa, na niwatoe shaka kwamba mpo hapa kihalali, kwa maana kwamba serikali inatambua kwamba leo kuna watu wako hapa kihalali. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa niaba ya serikali nitoe shukrani kwa Katonda Hardware kwa kuanzisha jambo hili. Mimi nina imani kwamba hii ni mbegu iliyopandwa ndani ya moyo wake kusaidia watu wa hali ya chini ili waweze kujikwamua katika maisha. Na nadhani kwa hilo tu anaweza akawa na dhambi nyingine, lakini kwa hili anaweza akaingia mbinguni, ikawa ni sehemu ya yeye kusamehewa. Na kwa kweli mimi nizungumze kabisa kutoka moyoni kwamba mambo haya yanayofanyika siyo lele mama, inatokana na imani. Mtu huishi maisha anayoyaamini. Ukiamini kwamba mimi nitakuwa mchungaji, ukiamini kwamba mimi nitakuwa mchungaji, ukatamani hivyo, ni kweli utakuwa mchungaji.
Inaitwa mkeka. Kwa hiyo mkeka wetu hapa.
Hivi mbona sijaona mashine ilikuwa inatumika hapa Victor, alafu vinatoka vitu tofauti kabisa.
Mashine ni mikono yangu na rangi zangu basi na akili zangu kubuni. Niletee ua jingine tofauti, achana na hilo tushafungua. Niletee mbavu, niletee rocket. Amzijui ile pale.
Na chuo hiki kinatoa kozi mbalimbali kama hotel management, IT yani information technology. Pamoja na hayo kuna masomo ya QT, driving, masomo ya kompyuta, uchomeleaji, ufundi umeme na maji, ufugaji na kilimo. Na jambo jingine la kufurahisha katika chuo hiki, unajifunza pia ufumaji wa vitambaa na mashuka, utengenezaji wa sabuni, hasa ukizingatia katika msimu huu vitu hivi vinahitajika sana. Na pia chuo hiki kinatoa ushauri kwa wajasiriamali kwa njia ya semina na mitandao ya kijamii kama YouTube, Facebook na Instagram. Na unaweza kupata mafunzo na mbinu mbalimbali, na pia unaweza kujiunga na grupu la chuo katika mtandao wa WhatsApp kupitia namba hii inayopita hapo chini.
Hapotei na anaendelea kupanuka kifikira. Niseme tu kwamba kwa habari ya vyeti mtaendelea kuchukua kwa sababu tayari wameshavigawa baadhi kama sehemu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, hata kama hujaja hapo kapigwa picha, unaweza ukachukua cheti ukapiga picha, lakini hiki kituo chetu kitaendelea, msiwe na wasiwasi. Jamani, karibuni tena, tunawahitaji kila siku. Yaani nyewe mkipata nafasi njoo mtuzungukie, na tutaanza kuanzia leo kutengeneza product mbalimbali. Tutaanza kufyatua viwanda vya kutengeneza sabuni hapa hapa, tutaanza kuunda kabisa viwanda kuanzia leo. Maanake Jumatatu ukija utakuta viwanda vimesimika, kwa sababu tayari mashine tunazo, na kwa sababu na mimi nauza masuala ya hardware, kwa hiyo vyuma asilimia kubwa vipo. Nilitaka kwanza nipate idhini kutoka kwa wakubwa hawa, na kweli wamenipa idhini hiyo. Asanteni sana, Mungu awabariki, karibuni tena.
Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana na mkurugenzi wa chuo kupitia namba 0786787108 ama 0754966508. Kufikia hapa sina la ziada. Mtayarishaji na msomaji wa makala hii ni mimi Dibashi Hussein. Tukutane tena kwa awamu nyingine, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Kwa heri.
Vijana wa zamani huyu, vijana wa zamani huyu.